Anavyoarifu Mike Muskoi ni kwamba mshukiwa wa mauaji na wizi wa kimabavu aliyekamatwa Agosti mwaka jana na kutoroka akihudhuria vikao vya mahakama mwezi Oktoba mwaka jana anatarajiwa kujua hatima ya kesi dhidi yake baada ya mahakama mjini Kitale kutoa agizo kwa idara ya kutathmini tabia na mienendo ya washukiwa kuwasilisha ripoti ya mshukiwa huyo kabla ya kutoa uamuzi wake.
Huyu ni kiongozi wa probation.
Ruben Karakacha alikamatwa mwezi Agosti mwaka jana kwa tuhuma za kumuua mpenziwe Alice Chemtai na kuuzika mwili wake eneo la Kaliwa, wadi ya Waitaluk, miongoni mwa mashtaka mengine yakiwemo mauaji ya mhudumu wa bodaboda na wizi wa kimabavu, tuhuma zinazomkabili pamoja na mwenzake Tom Wafula. Hata hivyo, alipokuwa akihudhuria vikao vya kotini kuhusu mashtaka hayo, alikwepa tarehe 28 Oktoba alipokuwa mikononi mwa maafisa wa magereza katika majengo ya mahakama mjini Kitale. Karakacha hatimaye alikamatwa tena tarehe 17 mwezi Disemba mwaka jana alipokuwa akiabiri gari kutorokea kaunti jirani. Jumatano hii mshukiwa huyo amefikishwa mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kitale Mary Akalo Ocheng chini ya ulinzi mkali kujua hatima yake.
Further mention on 5th February
Rudisha kotini kwa hiyo ripoti ya probation.
for the pre-sentencing report from the probation department.
Hakimu huyo ameagiza idara ya kutathmini tabia ya mienendo ya washukiwa maarufu Probation Department kuwasilisha ripoti chini ya wiki moja ili kurahisisha mwelekeo wa kesi hiyo. Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.